Mbunge wa Likuyani Daktari Enoch Kibunguchi amemtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kujiuzulu kwa kile amesema ameshindwa na majukumu yake. Kwenye mkao na wanahabari katika eneo bunge lake, Kibunguchi ameelezea kuwa tangu kufungwa kwa taasisi za masomo kufuatia ujio wa janga la korona, hamna juhudi zozote zinazofanywa na Wizara ya Elimu kwa minajili ya ujenzi wa madarasa na kuajiri walimu zaidi kama njia moja ya kufanya maandalizi ya ufunguzi wa shule hizo. Kibunguchi amekariri kuwa pesa zilizotolewa na Benki Kuu nchini kufadhili elimu kutokana na korona bado hazijatolewa na Wizara ya Elimu ili ziweze kusaidia kwa upande wa miundo msingi ya shule za humu nchini.
Atoe Profesa Magoha kwa hiyo ministry, atuletee mtu mwenye ako capable, mwenye anaweza kuangalia mbele. Sio leo nasema hivi, kesho nasema tofauti, kesho kutwa nasema tofauti. Wazazi wanakuwa confused, wanafunzi wanakuwa confused. Sasa tuko tunaenda wapi? Hatuwezi kuwa na msimamo mmoja. Ikiwa ni Januari, tuseme Januari na tuanze kuprepare saa hii, we prepare our schools na watoto wetu, tuone vile wanaweza kwenda kwa shule Januari. Lakini sasa ukianza kusema Novemba, watoto wataingia Novemba na tena wanafunga Disemba, wanaenda nyumbani, alafu wanarudi Januari. So what have you achieved? Na tena hatuwezi, watoto wawezi kufungua na baada ya miezi miwili wamefanya mtihani. Kwa mwaka huo mmoja walikuwa wamesoma miezi miwili peke yake, watakuwa wanafanya mtihani aina gani? So hiyo ndio vitu mimi nasema let us be serious. Wacha tuangalie vile tunaweza kufungua mashule zetu, lakini tufungue na mpango.
Maafisa wa